Shukuru kwamba serikali inafanya jitihada kubwa. Tunaona maendeleo ni mengi yanaendelea kufanyika, lakini tunaona hatua mbalimbali zinazoweza kuchukuliwa na serikali yetu. Lakini yapo maeneo ambayo bado kama wananchi wachache ambao bado hawana elimu sana ya mambo yanayofanyika, hawajajua kama kweli mambo yanashughulikiwa. Tunaona kuna mambo yalifanyika kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu, tuliona kuna mambo yalifanyika kwamba kuna watu waliwajibishwa na nini, lakini bado kuna kasi inabidi iongezeke.
Riziki kabisa, kwa sababu hata wale ambao wanakuwa wamefanya ubadhirifu huo hawachukuliwi hatua ambazo zinakuwa za nguvu, isipokuwa anakuwa kama anabembelezwa, kama anakuwa anaombwa msamaha. Kwa binafsi mimi siriziki nacho hicho kitu, na naona kama tu ni wale wale tuliopiga tu.
Siwezi kuridhika nazo. Kwa maana nini? Kama serikali yetu inabadilika, ina nani, ina maana kama uchumi ninavyosemea mimi, kama uchumi si unarudi nyuma, eh? Napenda serikali yetu iendelee vizuri, usiwe na hujumu, usiwe na nini, iendelee vizuri tu na sisi wananchi tuwe vizuri.
Wizi wa kuchukua pesa za umma zilikuwa nyingi, wanazichukua vilivyo kupita kiasi. Pesa alikuwa na si kwamba wanaziiba, wanazichukua. Maana kuna kuiba, kuna na kuchukua. Kila aliyefanya ubadhirifu basi kimsingi yule achukuliwe hatua, kwa sababu akichukua pesa zile, kachukua milioni 50, katuumiza sisi wanyonge wa chini. Yeye atanemeka na familia yake, lakini sisi wa chini huku tunaumia zaidi.
Kiasi chake serikali inaweka juhudi sana kuwafuatilia wale wabadhirifu wa mali za umma.
Pesa ambazo zilipotea hospitali na wizara zingine, kwa kweli sisi wananchi tunaumia, kwa sababu ingelikuwa zile pesa zimehifadhika na zikanunuliwa vitu vya muhimu kwenye hospitali, basi hakikishe sisi raia tungekuwa na uzuri, dawa zingepatikana, kuna baadhi ya vitu tungeyapata. Sasa unakuta zile pesa zinachukuliwa na baadhi ya watu tu, unakuta sisi maskini wanyonge tunaumia tu.
Kuna baadhi ya hatua zinachukuliwa, tunamwona mama anatengua, anatengua baadhi ya vitengo anaweka, lakini kiukweli katika vitu ambavyo vinaturudisha nyuma Watanzania, na hichi kitu kama Watanzania wote tunatakiwa tupigane na tupigane kwa pamoja, sio tu tumwachie mama eti mama kila siku. No, hata sisi Watanzania sometimes kuna sehemu unaenda kabisa unamwona mtu fulani anaenda against na zile vitu ambavyo tunatakiwa afanye. Hivyo vitu vinatufanya pia hata kimaendeleo tunazidi kuwa nyuma.
Kiasi kikubwa serikali naona kama yani wanafeli sana, na kumekuwa na ubadhirifu mkubwa sana serikalini, kwa sababu wanakuwa na miradi mikubwa afu mradi unakuwa serikali imetoa mradi uje ufanyike, lakini wale watendaji wake wa kazi wale wanaenda wanapiga piga chenga, wanaharibu ule mradi.
Kama hivyo hatua zinazochukuliwa ni hatua stahiki kulingana na scenario zilizotoka huko nyuma tulizowahi kuona kuhusu ubadhirifu. Wengine wamefilisiwa mali zao, wengine na kesi za uhujumu uchumi zimechukua hatua. Kwa hiyo naona serikali inachukua vizuri, na upande wa serikali ya sasa ya awamu ya sita kiukweli Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi na hatutegemei kuona matukio tofauti tofauti ya ubadhirifu wa fedha kwenye nchi yetu.
Kuna uwajibishwaji inabidi ufanyike kwa vitendo. Tafsiri yake watu walitaka kuona watu wakiwajibishwa kwa kupelekwa kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, kwa mfano wengine wakipelekwa mahakamani na wengine wakichukua hatua stahiki.
Ni hatua kali kuchukuliwa dhidi ya watu wanaofanya ubatilifu huo, kwanza kuwakamata, na unamgundua mtu amekamatwa, mwisho wa siku hajachukua hatua yoyote, mtu anaachiliwa. Na pia akamatwe, afilisiwe kidogo, inaweza kidogo ikatia sana zile pesa ambazo kachukua azirudishe. Mimi maoni yangu ni hayo.
Nadhani kwa mawazo yangu na upeo wangu mimi ninavyoona hao watu wabadhirifu wa mali za serikali, nachokionaga mimi kama mimi yani ninavyoona mimi, hao wachukuliwe hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi, unaona bwana, ili iwe mfano kwa wengine.
Cha msingi zaidi kwanza watu si wenyewe wananchi, hasa watendaji wa kazi ambao wanapewa zamani. Unaona, tuwe na uzalendo. Unaona, tukishakuwa tuna uzalendo, hii miradi inayoletwa na serikali hapa tutailinda.
Kwa hatua bora ni kwa sababu sisi ni nchi ambayo inaendeshwa na katiba, si ndio? Na binadamu wote tunaweza kusema, huwezi kutumia njia nyingine zaidi ya kufuata sheria, kwamba mtu akikamatwa akiwa amechezea mali ya umma, sheria ichukue mkondo wake.
Shida kubwa ya Watanzania, ukiongea ukweli wewe ni mbaya. Kwa mimi ukiniuliza hili sasa hivi na vyombo vya habari vinanitazama, si ajabu nitafuatwa kuulizwa kulikoni. Sasa naombeni mniache kwa hilo.